Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amepata afueni baada ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyopinga uteuzi wake kwa msingi wa uhalali wa shahada yake kutoka chuo kikuu kimoja nchini Uganda. Mahakama hiyo imesema kesi hiyo ilipaswa kupitia asasi nyinginezo za serikali ikiwemo vyombo vya kuchunguza uhalali wa shahada yake. Jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, hata viongozi ambao wanaotizamiwa kuwa waasi katika mrengo wa CORD walikuwepo mahakamani ili kumpa Joho pongezi.
Majaji watatu wa Mahakama Kuu, Martin Muya, Edward Mureithi na Christine Meoli, wametupilia mbali kesi hiyo wakisema haikufuata taratibu mwafaka kabla ya kuwasilishwa mbele yao.
The petition before us is premature and must be struck out in limine, and we so order.
Hivyo wanasema kuamua kesi kama hiyo ni kujitwika majukumu ya asasi nyinginezo kama vile vyombo vya kuchunguza visa vya uhalifu.
The petitioner's argument, taken to its logical conclusion, would result in this court being held at ransom to hear on the merits any and every petition placed before it, including those that may be barred by res judicata.
Uamuzi wa leo ni afueni kuu kwa Hassan Joho, walakini kwa washindani wa Joho ni kwamba angali ana kibarua endapo vyombo vya uchunguzi vitaanzisha mikakati kuchunguza swala la ugushi wa stakabadhi.
It was a very clear judgment, crystal clear for anybody who understands. But if you're celebrating and you belong in the Joho's camp, I'm really perplexed. I should be worried because prosecution starts immediately. Investigation starts immediately.
Joho ambaye tangu kuchaguliwa kwake kuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Mombasa amekabiliwa na misururu ya kesi mahakamani. Hakuficha furaha yake huku wafuasi wake, maseneta, magavana na wabunge kadhaa wakiwemo wanaotizamwa kuwa waasi wa CORD wakijitokeza kutangaza ushirikiano wao na Joho.
Wamewacha shughuli zao, wametoka bunge wakaja wakasimama na sisi siku leo ya mtihani, ama sivyo? Ni lazima tuwaheshimu na tuwapende, ama sivyo?
John Juma, KTN, Mombasa.